Kuwa kikao cha ghafla sana.
Mkuu, kuna kijana ameingia hapa mtaani kwetu. Kila jambo ambalo nataka kulifanya ananipinga. Nimekuja kwako mkuu, unipe ruhusa nikamshughulikie mara moja.
Ha ha ha, usijali. Kazi nyepesi sana. Nenda kashughulike naye.
Sawa mkuu, ndio maana tunakupenda, una maamuzi mazuri sana.
Fanya kama ulivyotumwa.
Twendeni.
Yelele. Indoigia. Kijiji chetu, Igia yetu, kijiji chetu. Oh. Hey, japokuwa Igia nyumbani ninaogopa hata kukaa sitamani, maana sio kwa hii vita. Oh, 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 oh. Mabala kila siku, watu hatulali, sio mchana wala usiku, hali haiko shwari tena. Karibu mugeni, hapa ndipo Igia, na yale utakayoyaona na kuomba tuwezoea, maana kuna mengi tunayoyaona, tena kuna mengi tunavyovipitia.
Mamwe Mizimu
Uchawi, ushirikina, kurogana na nyingi fitina.
mizimu Mizimu
Yeah.
Aswa, aswa, aswa.
Kitu gani kinachoendelea?
Inabidi uende ndani ukapumzike kwanza, sawa?
Yeah. Tutapona kweli kweli, uchawi, ushirikina, kurogana na nyingi fitina. Yeah. Tutapona kweli.
Asante sana ndugu yangu.
Ah, haina haja ya kunishukuru.
Asante sana. Ningeona kitu cha kukulipa ndugu yangu kwa msaada huu ulionifanyia, ningekupatia. Sema sina.
Ah, haina haja ya kunilipa ndugu yangu. Mimi na wewe ni undugu, sawa?
Kweli.
Ah, unajua mimi na wewe tumetoka mbali sana. Sema kuna kitu nataka nikwambie ndugu yangu. Mdogo wako inabidi awe makini sana.
Sawa sawa, haina shida.
Alafu kama mtapata muda, Unaweza ukafika pale nyumbani mara moja.
Sawa sawa.
Basi sawa ndugu yangu, acha nikuache mara moja nifike nyumbani mara moja, si unajua tena.
Karibu ndugu yangu, hata tukae chini tuzungumze vizuri kwa kina.
Hamna. Na haraka kwa kweli, acha tu niwahi kwa nyumbani kwanza.
Ah, ndugu yangu.
Tutaongea zaidi nitakapofika.
Ah, basi sawa, basi sawa ndugu yangu.
Basi sawa, kwa sababu mpe pole basi.
Sawa sawa.
Pole kwa hivi.
Pale njiani na kuzimia vile sio kawaida. Nini kilimkuta mdogo wangu? Hiyo hali sio ya kawaida. Sema ngoja baadaye twende kule kwa mganga tukajue nini kinaendelea.
Habari yako?
Safi, tunaambie.
Safi.
Mimi mzima tu.
Nilikuwa nakutafuta. Binti, nimesikia unatoka na mpenzi wangu.
Mpenzi wako yupi huyo?
Hivi na maana unashangaa ujui au?
Laiti kama ningekopo namjua sidhani kama ningeshangaa. Nisikilize. Mume wako simjui, sijui mpenzi wako sio wala wako. Simjui kwa jina, kwa sura, rangi wala tabia. Sasa basi, ukiniona njiani sijui kuhusu mpenzi wako wala wako, kwangu usinifikishie.
Kikubwa nimekuja kukupa onyo. Kitakacho kuja kutokea sielewi.
Kwani anamzungumzia mpenzi upi huyo?
Sio huyo, sijui mani, sijui ngogomani, sijui nani, sijui ino, sijui ndio anamzungumzia yeye.
Ndio huyo sio amuita cha Usmani si?
Ndio huyo.
Makubwa.
Indoigia.
Pili, mambo vipi?
Poa.
Mzima?
Mzima.
Mwanangu vipi kuhusu jibu langu, mbona unanizingua sana?
Levis, siwezi kuwa na mtu mchawi na wewe upo kwenye chama cha uchawi.
Hamna Pili, mimi sio mchawi kusema kweli.
We mchawi.
Wewe unajifanya mjanja, nitakuonyesha. Dawa yako ipo jikoni.
Oh bwana Nyungu, vipi?
Fresh wangu.
Hivi vipi kuhusu shemeji yetu wa bondeni kule?
Wa shemeji kivipi mbona sikuelewi.
Kivipi?
Wa amesifagilia mapenzi mwanzo natafuta hela. Sio anaelewa hilo.
Eti sifagilie mapenzi. Mbona nasikia kwamba unamfuatilia dogo nani huyu? Dogo Amina. Na anakukataa wewe, yani umekuwa king'ang'a unamng'ang'ania. Vipi ndugu yangu? Mapenzi alazimishwi.
Oya, kwanza achana na hizo mada wangu. Piga mada zingine nini maisha yaende.
Kwa hiyo wewe leo ndo unaongea maneno yako kwamba ufuatilie mapenzi. Tambua wewe ndo naye mng'ang'aniza mtoto wa watu. Alafu isitoshe ni mtoto wa ustazi, yaani babake ni nani? Ni mama wa pale msikitini kwa Mdemu. Kwa makini. Utasema albadili wewe. Haina noma. Kwa hiyo mimi ikopo, yani mahoja yangu kubwa ikopo hiyo. Kwa hiyo kesho kama tunaingia jobu tuingie, sina maokoto.
Uhakika na zingatia time.
Haina noma mwanangu.
Basi wewe ninge kati hapo.
Poa bwana. Washikaji wengine hapo bwana, eti usifagilie mapenzi nafuatilia pesa. Yaani huyu atakuja kufa kibudu. Mungu kwanza nikanywa zangu maji.
Mambo vipi Amina?
Poa, sema shida yako.
Kumbuka mwisho nikwambia nini?
Sikiza nikwambie kitu Nyungu. Mimi na wewe hatuwezi kuwa wapenzi hata siku moja. Na isitoshe babangu imamu mkubwa sana kwenye msikiti wa Mdemu pale. Hivi mimi na wewe tumekuwa wapenzi. Tapu umenijaza mimba. Na iweka wapi sura yangu mimi? Na mweka wapi babangu?
Sasa babako bwana ameweka mfukoni au?
Ndio hivyo.
Alafu Amina, kumbuka mwisho nikwambia nini mara mwisho? Kwa sababu mimi nataka majibu mazuri. Sio majibu kama unalegea. Legeza lao.
Kwa hiyo
Sasa ndo haunitaki. Asa leo mimi nakuonesha.
mimi sitaki Nyungu mama yangu. Mama.
Nyungu, eti sina hisia za mapenzi. Kwa hiyo angekuwa mtoto ungeshamlamba.
Hey, wewe Nyungu vipi?
Hamna, kawaida.
Mbona mbio mbio?
Kawaida.
Au una ndala au una shati, wewe ni aibu. He, ndugu yangu kweli? Hey, dunia imeisha. Makubwa.
Simba!
Mlanyama.
Simba!
Mlanyama.
Simba!
Mlanyama.
Simba!
Mlanyama.
Simba!
Mlanyama.
Simba!
Mlanyama.
Simba!
Mlanyama. Mkuu, kuna jambo nataka niwakilishe. Kuna mtu mmoja anatusumbua sana katika himaya yetu. Utawasilisha kesho, saizi muda wa kazi. Kila mtu akaendelea na majukumu yake.
Sawa mkuu, tumekusikia.
Unajifanya mjanja, ulinikataa mchana, sasa nitakuonyesha. Nitakupiga miti, nitakupiga miti mpaka ukae sawa. Nimeshakufaidi. Huwezi ukanisumbua tena. Wewe kwangu mtoto mdogo tu.
Mbona nimeloa? Au hii ndoto niliota kweli? Mungu wangu.
Indoigia kijiji chetu, Igia yetu, kijiji chetu. Oh. Hey, japokuwa Igia nyumbani, lakini ninaogopa hata kukaa sitamani, maana sio kwa hii vita. Oh, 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 oh.
Balaa kila siku, watu hatulali, sio mchana wala usiku, hali haiko shwari tena. Karibu mugeni, hapa ndipo Igia, na yale utakayoyaona na kuomba tuwezoea, maana kuna mengi tunayoyaona, tena kuna vingi tunavyovipitia. Igia, yeah, hiyo ndo Igia. Uchawi, ushirikina, kurogana na nyingi.